Michezo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua za awali inaanza leo, na miongoni mwa michezo ni ile ya Nyasa Big Bullet dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kule nchini Malawi, ambao utapigwa majira ya saa 10. Lakini hapa Tanzania wenyeji Zalan FC dhidi ya Yanga katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huo utapigwa pia majira ya saa 10 za jioni, ukiwa ni mkondo wa kwanza kwenye michezo yote hiyo. Sasa kuelekea katika mchezo huo, kwa upande wa Yanga, Haji Sunday Manara ameweka chapisho kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza ameweka picha ambayo anaonekana yuko na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, alafu akaja kaandika maneno yaliyoweza kueleza kuwa tuna sababu zaidi ya milioni za kutufanya tushinde mchezo wetu wa leo na ule wa marudiano weekend ijayo. Wananchi wanataka kuona timu yao inakwenda group stage ya ligi ya mabingwa tu na ikiwezekana kufika mbali zaidi ya hapo. Ubora wa kikosi chetu ni mkubwa mno na maandalizi yote yamefanyika kikubwa. Wachezaji, nendeni mkatupe raha leo kwa Mkapa, nendeni mkaionyeshe Afrika sisi ndiyo Yanga, nendeni mkacheze kichampion bila hofu, ila tujue hatupaswi kuwa na overconfidence ya kupitiliza. Tunawaamini na tunawapenda na inshallah mtashinda jioni ya leo. Ameandika hivyo Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, andiko lake hilo, namna gani ambavyo ana wish kwa upande wa klabu hiyo kwenda kupambana katika mchezo wa leo na kuweza kupata matokeo, na yeye ndivyo ambavyo anaamini. Wakati huo taarifa zikiweza kueleza kuwa kocha Nasser Nabi yeye bado cheti chake hakijawa approved kule CAF, kwa hiyo amezuiliwa kutumika kwa maana kukaa benchi kwenye mchezo wa leo, hivyo kuna uwezekano mkubwa atakuwa jukwani na kocha Cedric Kaze ndiye ambaye atakuwa sehemu ya benchi la ufundi, kwa maana pale kuweza kukiongoza kikosi hicho kwenye mchezo wa leo dhidi ya Zalan ya nchini Sudani Kusini. Nini ambacho kinatarajiwa? Maoni yako ni yapi kuhusiana na michezo hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo inakwenda kuanza siku ya leo? Mimi ni Top Scorer Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles, na hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.